Ukitaka kutufunga sisi haya, ila ukiifunga Yanga tu na kutia laana, alafu ile laana
Kumbe una uwezo wa kumpa laana Singida.
inakusaidia wewe, ikisha kushika hiyo unapoteza michezo miwili mitatu mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
Hivi
Bora ucheze na Yanga ufungwe, ukishafungwa sisi tunakupa baraka. Baraka zile zinakusaidia wewe kushinda michezo mitatu minne mfululizo baada ya kucheza na Yanga.
kumbe Yanga mna uwezo wa kumpa laana Singida.
Sasa watachagua wao wakamuuliza EF. EF siku ile kajichanganya, katufunga, nikasema okay, no problem.
Kwani ni siku ile tu bana, si hata msimu uliopita.
Just wait for a moment, listen me carefully.
Yes, I'm listening you.
Baada ya kutufunga sisi nikashusha laana pale. Mechi iliyofuata kapigwa. Mechi tena nyingine kasuluhu. Na mimi namwambia mara kafunguza kocha. Na namwambia shughuli bado. Na nyinyi wengine namwambia hii ni kwa timu zote. Uwe sijui Makolo, Madunduka, sijui nani, Simba Sport Club, msijui mnajiita hivyo. Ukijichanganya tu tunakutupa nafasi ya 4 au ya 3. Kwa hiyo mtachagua nyinyi. Umeona pila tulilolipiga na zidi ya Walizeti. Kwanza mimi kauli ya kuniambia eti wamecheza sijui na nani yetu binamu.
Binamu.
Wanaita Yanga hii.
Haya, kama nani Alizeti, mimi ndo nawaza Singida Big Star kama yeye ni binamu yetu. Haya, Lamba Lamba naye nani yetu?
Mdogo wenu.
Tupeni majibu. Haya. Na mimi mkumbuke mnapokuwa mnatoa hizi kejeli ndio mnazidi kutupa sisi hasira. Mnawajaza nani ile nguvu kina Maxi Mpia Nzengeli, Ayao Yao, Hafiz Konkoni,
Hafiz Konkoni.
Hadi
Mswata
Hivi Konkoni naye ana hasira eh?
Hafizi anaongezewa hasira.
Anapataga hasira Konkoni.
Konkoni.
Eh.
Huyu vipi wewe? Kwani ndio.
Hafizi anakasirika
Naye anapataga hasira.
Kwa hiyo wao waendelee tu. Na hizi kejeli zinaisha tarehe 5, mimi nakwambia.
Kwa Hafiz.
kwenye dabi.
Wao utajua mwenyewe. Yaani utajaza nafasi zinazoachwa wazi.
Hafiz Konkoni ana hasira tarehe 5.
Ila mimi nishakwambia tarehe 5 ni mwendo wa heshima. Leo nilikuwa namshughulikia kwanza huyu anayeniambia sijui binamu yangu. Mimi sina ubinamu na timu ya aina yoyote na wala sina undugu na timu ya aina yoyote. Kwanza sisi unapokuwa bingwa unakuwa ni adui wa hao wengine wote wanaoshiriki katika ule mnachokigombea. Wewe si ndio bingwa, wewe unafikiri huyu mwingine naye analitaka, ina maana kilichukua sana anakupokonya wewe. Kwa hiyo niwaambieni wachezaji wetu hivyo hivyo mlivyopambana, na nashukuru ka password sasa hivi kamekuwa kapya. Yaani Gamondi anaangalia leo ni mkabidhi nani password ya mechi ya leo inatoka kwa fulani, utajua mwenyewe.
Natamani siku amkabidhi Hafiz Konkoni.
Yaani anaangalia leo password nimpe nani? Kwa mfano mechi iliyoisha password alipewa nani?
Alipo Azizi
Azizi.
Asanteni sana.
Eh.
Mechi ya leo kapewa nani?
Max.
Jamani,
Mechi wapewe
Kumbe zile ni password
jamani, nasikia
Konkoni.
ambazo Gamondi.
raha mnavyotaja. Leo kapewa nani?
Max.
Kuna muda mimi huwa najifananisha na Max. Mara kidogo nikija kwa Aziz Ki, anakana kama Aziz Ki. Mara nikigeuka kidogo kuna mara Hafiz Konkoni.
Hafizi.
Yes.
Sawa, Kigelegele umeniambia kwamba
Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki mwenye akili nyingi kuliko hata Maguire Manchester United.
Ah.
Manchester United wakimpata Bakari Nondo Mwamnyeto, shughuli zile sijui Onana yule anayemsingiziaga. Sio Onana wa huyu wa hapa, golikipa wa Manchester. Atakuwa haonewi tena yale sijui ina maana mpaka mpira umfikie Onana, si umetoka kwa beki hivyo.
Kigelegele tuongee tusikize basi.
Kwa hiyo ndio maana wanamtaka Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Tuongee nani?
Tuongee sasa userious. Umepata nafasi ya kumshuhudia. Sasa sio yale ya utani sijui na nani. Umepata nafasi ya kumshuhudia striker lenu Hafiz Konkoni. Comment yako kwa Hafiz Konkoni.
Yes. Yes, I know. What problem nini hapo? Shida nini? Hafiz Konkoni yani wewe Famasi Alan yule ni mchezaji ambaye sisi tunatarajia kabisa atafanya makubwa, na najua hizi kejeli, yani mimi najua umeniuliza, yani umeniuliza kina namna gani?
Na mimi nimekupa utafsiri, tathmini yako, comment yako baada ya kumshuhudia leo.
Sasa wewe uliyeuliza najua. Yani hapa nimeongea vitu vingi, lakini watu wana hamu ya kusikia mimi nazungumza nini kuhusu Konkoni.
umemuonaje Kigelegele?
Sasa mimi nawaambieni, takoma na umbea wenu, lakini Hafiz Konkoni ni mchezaji mzuri. It is need the fitness now at the time.
Anahitaji bado muda. Bado anahitaji muda apewe.
Kwani shida nini? Kwenye mechi tunapocheza tunataka ushindi. Kuna mechi kwenye vipi bwana?
Kwenye nini?
Kwenye nini?
Kwenye mechi, sio nyechi.
Sasa kwenye mechi tunapocheza tunataka ushindi.
Ushindi, ushindi.
Hatujashinda.
Umeshinda.
Haya, huyo kwani akifunga Max Nzengeli hilo goli sio la kwetu?
Sikiliza basi.
Akifunga Aziz Ki hayo magoli sio yetu.
Mimi nilichouliza.
Comment yako tu kwa Hafiz Konkoni, kiwango chake alivyocheza leo. Amechukua nafikiri katika mechi ambayo amecheza dakika nyingi, naona kama leo amecheza, mwalimu amempa sana nafasi ya kucheza. Unatoa perfume au
Nakupa hela kigelegele.
Angalia kitambaa nifute jasho maana mnanyie bana.
kumzungumzia Hafiz mpaka jasho?
Okay, kigelegele basi tuzungumzie
Yule ni nani? Sasa mimi nishawaambia Mark nani Konkoni ni mchezaji mzuri, yuko fresh na hatutaki taki sijui ni nini.
Ah, sawa sawa. Fitness tu.
Hayawahusu, ni mchezaji wetu tena. Sisi sio kama wale wanaokaa na watukanaga wachezaji wao. Mbona wao wachezaji yamekaa tu utozi mwingi kuvaa maheleni? Mbona hawasemi? Mbona muwaulizi?
Okay.
Konkoni is very yes.
nafasi ya nne umesema utamtupa mtani wako katika ligi hii asipokaa kwa umakini, lakini tukizungumzia kwa sasa hivi ana kipolo cha michezo miwili ambayo mmemtangulia, unahisi ni sahihi kulizungumza hilo kipindi hiki?
Tumemtangulia michezo miwili, lakini mimi nasema siku zote huwezi ukapigia hesabu kitu ambacho bado hujakishika. Hata kama ulimkopesha fedha bwana nani, akiwa bado hajakukabidhi, bado ile unakuwa hauna uhakika nao.
Alhaji.
Kwa mimi niseme tu ya kwamba tunashukuru mpaka sasa tumeshinda mechi hizi, hii michezo miwili kabla ya mtani wetu kucheza. Kikubwa tumeshakusanya hizi pointi ambazo
Piga wapi tena? Ah, hii ni
sisi ni kutetea ubingwa wetu. Tunamshukuru benchi letu la ufundi, tunamshukuru Miguel Gamondi, tunawashukuru wachezaji wetu. Niendelee tu kuwaambia kwamba mnapocheza wachezaji wetu endeleeni kupambana, basi usio unaweka sikio sana kwa mwamuzi, kwa maana kuna zile staili za kuchezesha, zile staili za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hivyo. Kwa hiyo ninaomba unapokuwa uwanjani hakikisha ukipata nafasi weka chuma ndani, tuhakikishe mwisho wa siku tunapigiana hesabu nani bingwa. Na mimi kwa uchezaji ule wa Simba niwaambie tu wachezaji wetu, Madunduka hawana uwezo wa kufunga Young Africans, isipokuwa labda tu tuletee zile staili za Ijumaa, uchezeshaji wa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, hivyo hivyo hivyo.
Shukrani
Hafiz Konkoni.
Hapo bwana, mbona umenitoa kwenye reli?
Kwani Hafiz ni mchezaji mbaya? Mimi nilikuwa comment yako.
Au atakuwa kina sasa wamepigania Hafiz Konkoni.
Alichocheza. Roho
Kiwango kipo tunamtoa msimu ujao.
Hatimaye dakika 90 mwanangu imetamatika, umeshinda mbele ya Singida.
Naomba nishikie hiki.
Tuambie namna ambavyo mambo yalivyokuwa, umeenjoy kiasi gani?
Oya jamani. Alishaijua Simba.
Sema kwa lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu.